Ukiwa na ndugu wa ukoo ambao hawamjui Yesu wa kweli, maisha yao hayajabadilika, wanatuacha kwenye mashaka makubwa, kwa sababu wakati wote tunajiuliza hawa watu wanawazaje kuhusu sisi. Si umewahi kupata taarifa tulisema jana ya wale watu ambao wanatoa kafara ndugu zao? Mazezeta wengi mnaowaona duniani, wakati mwingine tunamsingizia kazi ya Mungu haina makosa sijui na nini, lakini wengine wamefanywa na watu tu. Uroho wake wa kutaka utajiri wa fasta, anaenda kwa waganga na waganga wanasema kamtafute ndugu yako mmoja wa damu, anamtoa kafara mdogo wake, wengine kaka yake, wengine mzazi kabisa, wengine mtoto wake. Anatoa kafara, anasema bora umuumize mmoja ili uje ulee wengine. Sasa unamuuliza wewe, wazazi wako wangeamua wewe ndio uumie ulee wengine, ingekuwaje? Yaani unajua mwanadamu kuna wakati ndio unakubaliana na wanasayansi kwamba sisi ni jamii ya wanyama. Yaani kuna vitendo vinafanyika mpaka unasema ya binadamu ni jamii ya wanyama. Kwa sababu yani wewe huruma haipo kabisa, mpaka mtu anawaza akuue wewe ili yeye awe tajiri. Yaani kana kwamba yeye hatakufa. Siku zote nawaambia unapata amani gani kama una mali ya ambayo ina damu za watu? Kwa sababu kila ukitaka kunywa soda mawazo yanakuambia yani ni kama damu ya. Ukitaka kula sausage yani ni kama unakula vidole vya. Ukitaka kula nyama ni kama unakula nyama ya. Yani wakati wote ni mtu wa kuweweseka tu. Yani huwezi kukaa na amani. Kwa sababu damu ya mtu sio kitu rahisi. Lazima utakosa amani. Halafu mtu yuko tayari kuua kabisa ili apate pesa. Ndio maana nikasema jana ni vile tu kwamba hatuna uwezo, lakini tungekuwa na uwezo tungekuwa tunakusanyika ukoo mzima, halafu kila mmoja ajieleze. Wale ambao bado hawajaokoka tumwambie, wewe baba, wewe hujaokoka, simama hapo katikati. Kwa nini hujaokoka? Unatuwazia nini sisi? Hauna mpango wa kututoa kafara kweli? Kwa sababu kinachokushika kwamba ukatae habari za Yesu ni kitu gani kama sio ushirikina? Yaani hawa watu wanatupa mashaka. Amen. Kwa hiyo tukasema wewe ukiambatana vizuri na Yesu, kuna vitu ambavyo sisi tunafaidika na kuambatana kwako na Yesu. Kuna vitu ambavyo tunavipata, na tukasema kama hujaambatana na Yesu kuna mateso pia ambayo tutateseka nayo. Amen. Jana usiku kuna mtu alikuwa analalamika, anaomba ushauri, analalamika, yuko huko nje, na kilichomuumiza alimwamini sana mme wake, lakini kumbe mme wake yani kichwa chake hovyo kabisa. Yani alimwamini mme wake kiasi kwamba aliamua, yani akifanya kazi kule kule kazini kwake aliandikisha akaunti ya familia inayomilikiwa na mume wake. Kwa anawaambia wale, ingizeni hela moja kwa moja huko. Kwa hela zinaingia tu. Mama anachakalika, mnavyojua watu wa Ulaya na Amerika wanavyohangaika. Mama anachakalika halali, hela zinaingia tu. Kumbe ni mwanaume na lenyewe liko na mchepuko. Zile hela zikiingia zina transfer kwenda kulea mchepuko kule. Anaujengea nyumba, anaufanyia nini, anao nini nini. Na mchepuko wenyewe uko huko Afrika. Kwa akisema naenda likizo nyumbani, sio likizo. Anaenda kwa mke wa pili. Anamwacha yule waliye naye huko Ulaya, wanakaa wote huko. Anasema nikasalimie nyumbani, kuna matatizo, kumbe kuna mke. Hasa huyu mama na henya, alafu kumbe namuhenyea mwanamke mwenzake. Ndio anajenga, anakula vizuri, kamnunua usafiri, sio na vitu gani. Sasa sijui kitu gani kilimshitua huyu mama, anasema Siku moja nikasema tu niende benki wakaniprintie ile benki statement nione maendeleo ya benki yetu yakoje. Kuja kuangalia kuna dola 500. Yaani alitegemea atakutana humo na dola 20,000, sio elfu ngapi, kwa sababu matumizi yao hayakuwa makubwa sana. Unajua wenzetu Marekani, nchi ina uwezo pia wa kusaidia watu wake. Kama una kipato sio kikubwa sana, basi wanakupa kadi ya kununulia vyakula. Yaani ile kadi inakubali vyakula tu, ukipanchi kwenye nguo hazitoki. Yaani upanchi kadi iwe inasoma nyama, nyanya, vitunguu, vitu gani, peanut, brubendi, si mafuta. Hapo kadi inatoa hela. Lakini ikisoma suti haisomi. Kwa sababu wao wanaamini mwananchi akila na kushiba ndo anaweza kufanya kazi. Kwa wanajali chakula. Ndio maana ukuta Waafrika wengine wakienda kule wanaharibika miili, yani wananenepeana kwa sababu vyakula kule ni kipao mbele cha nchi kuhusu vyakula. Ukose vitu vingine lakini chakula kitakuwepo. Kwa hiyo matumizi yao hayakuwa makubwa sana kwa sababu kipato chao hakikuwa kikubwa. Kwa akawa na bana kile kitu kidogo anachopata kwamba na sisi angalau tusomeshe watoto, tujenge huko Afrika, kwa sababu huwezi kujua ukiishi Marekani au Uingereza, hasa Mwafrika ambaye ulikuja kutoka huku kaenda kule, unapaswa kuishi maisha matakatifu kama mbinguni hivi. Ukikosea tu, ukakosea tu kidogo, ujue kituo cha kwanza airport, kurudishwa. Hasa wakasema tunaishi kwenye nchi za watu, lolote linaweza likatokea. Kwa tutunze hela angalau nyumbani tujenge. Kumbe jamaa hela zinaenda. Hasa naniuliza mchungaji, mimi nafanyaje sasa? Nafanyaje hela zote? Namuuliza, anasema nisamehe, ni shetani. Yaani watu wamepata kisingizio cha kusingizia eti shetani. Yaani we hela zote unapeleka huko, alafu mtu yuko huku na sio mke wako, ni hawala. Unawekeza kiwango kikubwa namna hiyo. Mke wako ambaye mnaishi naye, una watoto naye, anateseka. Alafu yule ambaye sio mke wako ndo anaishi maisha mazuri. Unajua kuna wakati unajiuliza hivi, kama mwanadamu angekuwa na umbo kama la shetani. Kuna watu wengine unaona kabisa, unaiona picha ya shetani. Yaani kwamba ukimuona ni kama umemuona shetani mwenyewe kwa vitu anavyovifanya. Yaani ubinadamu haumo, hata huruma haipo.